Mimi kwa jina naitwa Angetile Ambonise Msomba, ni katibu wa wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya. Tumefanya ziara hii, naweza kusema kwa hospitali hii ya rufaa ni ziara ya pili. Tulianza na ziara Meta, kwa hiyo leo tuko hapa. Kwanza nawapongeza mkurugenzi na timu yake kwa ujumla kwa kazi mnazozifanya hapa hospitalini. Tuliona mambo mengi makubwa hospitalini Meta, lakini na hapa tunaona mambo ni makubwa. Yote haya ni kwa sababu ya ubunifu wenu. Hii tunawapongeza kwa sababu mnapigania uhai wa watu binadamu, na hii mnafanya hivyo kwa ajili kwanza ya kuhudumia watu wa Tanzania na pia hata wa sehemu mbalimbali. Tunasema hivyo kwa sababu mambo mengi yanafanyika Ulaya, lakini leo tunayaona yako hapa na mengi kwa ubunifu wenu. Tunasema muendelee na kazi hii kwa sababu Tanzania inahitaji wabunifu kama ninyi. Muendelee kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya nchi yetu na kuendeleza uchumi na maendeleo kwa ujumla. Yote haya ndiyo tulikuja kuiangalia, ndiyo ninyi mnayoyatekeleza. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo na hasa kwa mkoa wa Mbeya, kwa jinsi anavyotupigania na kutusaidia. Ametupa mambo mengi ambayo siwezi kuyataja, lakini kwa hospitali zetu hizi kwa kutupa fedha kwa ajili ya kujenga majengo pamoja na vifaa tiba, tunasema Mungu ambariki rais wetu na ampe maisha marefu, aendelee kutusaidia kwa namna hii, kwa sababu mambo haya ni kwa ajili ya wananchi wote, kwa uhai wa wananchi katika kutusaidia katika mahospitali yote haya. Na tuna mambo mengi ambayo rais wetu kwa kweli anatutendea. Sasa hivi tunaona hata masuala ya usafiri yameanza kusaidia na barabara zinaanza kujengwa, tunaziona. Kwa hiyo tunaendelea kumomba aendelee kutuangalia mkoa huu kimaendeleo na kiuchumi vile vile, kutokana na maendeleo anayotupa na si Mbeya, uchumi unazidi kupanda kwa wananchi. Kwa hiyo hata mahospitali yetu yanaanza kuwa bora, na tunashukuru kwamba hata watendakazi wanaoletwa katika mkoa wetu kama ninyi madaktari na viongozi wengine, kwa kweli ni bora, na tunaomba ushirikiano, tuendelee kushirikiana na wananchi, tuwe karibu kimawazo, kutoa ushauri mbalimbali ili tuweze kuendeleza mkoa wetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Yote haya tunaomba kwa uwezo wa Mungu yatawezekana. Tunaendelea kumuomba tu rais na viongozi wake waendelee hata kututembelea kuona maendeleo yanavyokwenda, ili hata shida zetu tuendelee kuzitoa kwao, waendelee kutusaidia.